Nairobi hapa na vijana niko nao, wakitaka ngumi tutapigwa, tutapigana, wakitaka mawe tutapigana na mawe. Hakuna mtu atashtua mwananchi wa Kenya siku hii, siku yoyote hapa, na sisi tutakuwa hapa. Nitaenda event yangu niko na event ya kutana na all 44 candidates wote kesho, alafu narudi Nairobi.
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
Mheshimiwa, since uko na shida na Bwana Raila Odinga, do you think you'll continue being in ODM?
Mimi siko kwa ODM, na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Saa hii mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge. Unaona? Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua, wakachukua sijui nini.
Kuweka jikoni.
Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani wakunywe na mimi supu surely. Hata sasa chakula siwezi lipa huko kwa hoteli ya bunge. That's the only thing I can
Tukimalizia mheshi, talking of revolution, we are Kenyans, we are sure that revolution will come.
Yes.
But now you can't, people, watu huko nje wanasema hatuwezi imba revolution tukiimba Ruto must go. What do you think should be done apart from coming together to make sure that this government is out of power come 2027?
What I want to tell them that let us stop this conversation of Raila. Let us stop, let us remove things called Raila in our minds. Let us go back to the agenda. Agenda, tuongelee zile policies ambazo ziko na tuache intimidation. Ati mtu akiongea hivi, Raila has come just to confuse us from the key point. But the good thing is he has known. Anytime that I comment, tutakuwa naye. Lakini beginning today, henceforth, I'm now going to focus to the national issues ambazo zina touch on Kenyans. Lakini watu wake wakinitusi, tutarudi tena hapo. I think that is what I can just say.
Yeah, and maybe a message to the president.
The message to the president is that I saw them yesterday meeting with all the Luhya leaders yesterday. Wamekuwa huko kwa State House for I don't know how many times. Kakamega Airport will close like about 6 months ago. Eh? Wakaweka pale, wakaenda pale Kakamega Airport ilifunga barabara zote za zenye Uhuru Kenyatta alianzisha zote, hakuna contractor mai rudi huko. Level 6 hospital ilikwama, and alikuwa amepromise watu wa Kakamega ataleta 250 million, county ongeze 250, ilikunywa maji, sijui industrial whatever zilikunywa maji. Sasa hawa bunge wanaenda huko wanakuwa na kikao ya kukunywa chai na wanapata handout, wanarudi nyumbani. Nilisema hiyo ujinga ya kwenda kwa State House hiyo mimi nilikataa, siendi, siwezi enda hiyo maneno. So we are saying that going forward, let us force youth tuingilie na ile msisimuko, na those leaders ambao wanajifanya they are our kingpins ama viongozi wenu, they will follow. Let us not allow the politician to give us direction, but let us give direction to those leaders to follow us. I think that is what will be bring the revolution.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Yeah. Nilipigwa, unajua sasa pale nilipigwa si kwenda hospitali, lakini tunaita kwa Kiluhya zingora mbili, ilikuwa mingi sana. Unajua MCA ni mkubwa. Sasa kulikuwa kunaniwekelea. Kunaniwekelea. Hapa. Hapa hapa. Sasa at least naendelea vizuri. Mapua yangu hapa unaona imekuwa black black hivi. Walipiga. I think that was okay, right? Or do you have anything else?
Thank you so much.
Asante sana.
So uliwasamea ama bado?
Chukueni mic zenu.
Mics, guys.
Aya, mimi sasa ukujia kwa kwangu juu imerap kwa miguu.
Kama niko na mic yako kujia kabla niweke. Becky, chukua mic.
Imerap mimi ndio nimefungwa niweke minyororo ya
Irene, shikilia juu nataka kunini? Kujia. Irene, kujia mic.
Thanks.
Rudi.
Ona, kujeni niwaambie. Kujeni niwaambie kitu kabla nini? So Muhesha anawapatia fare ya thao thao.